Jehova, sisi na nyumba yetu Bwana umetuamsha tukiwa wazima na wenye Jehova Jire, hata ukatuelekeza Jehova kuingia katika hekalu lako asubuhi ya leo. Baba, tunasema ni asante, tunasema pokea sifa na utukufu Bwana kwa sababu ya ibada hii ya asubuhi ya leo. Tunalishukuru jina lako na kulibariki mfalme wa wafalme. Yesu, tunaomba ukaenda pamoja nasi tunapoingia katika ibada hii Jehova, ambayo imeitanishwa na wewe siku ya leo. Tunaomba Bwana ukawe mgeni wa heshima mahali hapa, ukawe kiongozi mkuu mahali hapa, ukawe mwenye kutawala mahali hapa, kwa sababu ya sifa na utukufu wa jina lako. Asante mfalme wa wafalme, asante Jehova Jire, tunakupenda siku ya leo Bwana, tunaliheshimu jina lako Baba. Oh Yesu, tunajipeana nafsi zetu mikononi mwako kwa sababu ya kutumika na wewe Roho Mtakatifu wa Mungu. Tunaomba Bwana ukatufanye jinsi wewe mwenyewe upendavyo. Yesu, ukatufanye jinsi wewe mwenyewe upendavyo, ili tukupendeze asubuhi ya leo Bwana, ili tukakupendeza, nafsi zetu zikupendeze siku ya leo. Yesu, tuoshe na damu yako takatifu, uoshe mioyo yetu Bwana, uoshe miili yetu Jehova, uoshe fikra zetu Baba, kwa sababu wewe ndiwe Mungu na utabaki kuwa Mungu kila siku. Jehova, ni asante kwa sababu ya wale ambao wameingia mahali hapa. Ni asante Bwana kwa ambao wanaotufuata mtandaoni Yesu. Ni asante kwa ambao wanakuja Jehova Jire. Wasaidie watu wako siku ya leo Bwana, wasaidie watu wako El Shaddai, wasaidie Jehova Jire, watendee wema wako Roho Mtakatifu wa Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Yesu. Tunanyenyekea chini ya miguu yako, tunanyenyekea chini ya kiti chako cha enzi Baba, ili Bwana wewe ukaweze kuonekana. Tunashuka chini sana Baba, ili wewe ukaweze kuinuliwa mahali hapa siku ya leo. Tunasema ni wewe oh Jehova, kwa ibada hii tunasema ni wewe Yesu. Tunajipeana mikononi mwako Baba, we surrender before you this morning. We surrender everything unto you, El Shaddai. Come and reign, King of Kings. Come and reign, Holy Spirit of God. Jehova Jire, tunakupenda siku ya leo. Yesu, siku ya leo tunakuhitaji mfalme wa ajabu, kwa sababu wewe ni Mungu. Yesu, tembea mahali hapa kwa ukuu wako. Tembea Bwana, ukutane na watu wako siku ya leo. Bwana, tunaomba ukatuinue Jehova, mahali ambapo tumeshushwa Yesu ukatuinue, mahali ambapo tumelemewa Bwana ukatuinue. Mfalme wa ajabu, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Popote ambapo ukatushusha Roho Mtakatifu, milima ambayo tumeijenga katika maisha yetu Yesu ukabomoa siku ya leo, kwa sababu wewe ndiwe Mungu na muweza wako na mamlaka zitafanya kazi mahali hapa. Ukuu wako mahali hapa siku ya leo ni kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, tenda wema wako mahali hapa siku ya leo. Baba, kutana na watu wako asubuhi ya leo, nena na watu wako Roho Mtakatifu wa Mungu. Wanakuhitaji katika mioyo yao Baba, wanakuhitaji kwa nyumba zao Yesu, wanakuhitaji kazini mwao. Oh Yesu, wanenee Baba, uwaonekanie Roho Mtakatifu wa Mungu. Tunaomba Bwana usifiche uso wako siku ya leo. Yesu, tunatamani kukuona Baba, tunatamani kukusikia Baba, tunatamani Jehova encounter with you this morning Jehovah Lord. We surrender before you, King of Kings. Yesu, ninainua kila moyo mahali hapa mikononi mwako, ninainua kila nafsi mikononi mwako Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa sababu ya mapenzi yako Bwana wamepatikana katika nyumba yako. Isiwe ni jambo la kawaida Roho Mtakatifu wa Mungu, lakini siku ya leo wacha wakaone utofauti Bwana, wacha wakakutana na wewe kwa njia ambayo sio ya kawaida, kwa sababu ya sifa na utukufu wa jina lako Baba. Tunakupenda asubuhi ya leo, tunalibariki jina lako El Shaddai. Tunaomba Bwana kwa sababu ya viongozi wa sifa mahali hapa, tunaomba Bwana kwa sababu ya viongozi wa vyombo Jehova Jire, tunaomba kwa sababu ya waumini wote mwana wa Mungu, na zaidi ya yote tunaomba kwa sababu ya kuhani wako Jehova Jire akisimama kwenye haya madhabahu Roho Mtakatifu, tunaomba ukashuka na kukutana na watu wako, ukamtumia Jehova Jire, kwa sababu yeye mteuliwa wako. Jehova, msaidie katika hali yake, msaidie Jehova katika utendakazi wako, umjaze nguvu Jehova Jire, umjaze ujasiri Roho Mtakatifu wa Mungu, na zaidi ya yote Bwana umshike mkono, umwelekeze akupendeze wewe Baba. Tunafunika nyumba yake na damu yako takatifu.
Watoto wako Baba tunawaombea. Yesu, utatembea pamoja nao, utawasaidia Yesu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Yesu.
Thank you, Jesus.
Utawaokoa Jehova wanapokuhitaji, wakuitapo Bwana utaonekana kwa maisha yao, kwa sababu wewe ni Mungu.
Asante Bwana.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Tunakuhitaji kila siku Jire. Mioyo yetu inakutamani. Tunakutamani kwa maisha yetu Bwana. Tunakutamani kwa watoto wetu Baba. Tunakutamani Roho Mtakatifu wa Mungu. Tutembelee siku ya leo Bwana. Tutembelee asubuhi ya leo Baba. Tutembelee mchana huu Yesu. Tutembelee katika juma hili Baba. Tutembelee katika mwezi huu Roho Mtakatifu wa Mungu. Tutembelee katika mwaka huu, kwa sababu wewe ndiwe Mungu. Hatuna uwezo mwingine Baba. Hatuna usaidizi mwingine Yesu. Wewe ndiwe msaada wetu wa karibu. Wewe ndiwe mweza wa yote katika maisha yetu. Ndiposa tuko chini ya miguu yako Bwana. Tunaomba ukatuwezee Roho Mtakatifu wa Mungu. Utuwezee yote ambayo sisi hatuwezi. Utuwezee Bwana vita ambavyo hatuwezi. Yesu, utupiganie kwa sababu wewe ni Mungu.
Tunasongea
Unastahili sifa na heshima zote siku ya leo. Unastahili kuinuliwa na kuabudiwa mahali hapa siku ya leo. Tunasema wewe ni Mungu Bwana.
Oh, thank you, Jesus.
Tawala na uonekane wewe ni Mungu.
Asante Bwana.
Jidhihirishe mahali hapa siku ya leo Bwana. Ponya watu wako mahali hapa siku ya leo. Oh Yesu, okoa mtu mahali hapa siku ya leo, kwa sababu wewe ni Mungu. Sifa na utukufu ni zako Bwana. Tunaomba uende nasi Jehova Jireh tunapoanza ibada hii Bwana. Roho Mtakatifu wako aende pamoja nasi.
Thank you, Jesus.
Malaika wako wakashuka mahali hapa, wakachukua ibada hii Yesu Kristo. Oh, neema yako ikajae tele tele katika maisha ya watu wako, na sifa na utukufu ni zako. Asante Mtakatifu wa watakatifu. Tawala kwa sababu wewe ni Mungu. Tuongoze vyema Jehova Jireh, kwa sababu unaweza na unastahili. Tunaomba tukijua Yesu unasikia na kujibu maombi. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Hallelujah. Asante Bwana.
Oh yes.
Asante Jehova Jireh. Tumekuja ili tukuabudu Bwana. Tuomba Bwana kubalika na wewe Bwana. Asante Ebeneza. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Tumekuja ili Bwana tukuabudu. Pokea sifa zetu, pokea kutuabudu kwetu katika vilindi vya mioyo yetu. Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, tunasongea, tunasongea. Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea. Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea. Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea. Baba unene nasi, Baba unene nasi chini ya miguu yako Baba, unene nasi. Baba unene nasi, Baba unene nasi chini ya miguu yako Baba, unene nasi. Baba unene nasi, Baba unene nasi chini ya miguu yako Baba, unene nasi. Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea.
Tunasongea Baba, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea. Ah, Baba, tunasongea Baba, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea. Ah, Baba, unene nasi Baba, unene nasi chini ya miguu yako Baba, unene nasi. Ah, Baba, unene nasi Baba, unene nasi chini ya miguu yako Baba, unene nasi. Hakuna wa kufanana na Bwana,
hakuna wa kufanana nawe,
hakuna wa kulinganishwa nawe,
hakuna wa kufanana nawe,
hakuna wa kutoshana na Bwana,
hakuna wa kutoshana nawe.
Wewe watupenda,
wewe watupenda wewe watupenda hakuna wa kufanana nawe.
Bwana, Baba,
Wewe watupenda, wewe watupenda, hakuna wa kufanana nawe.
Yes, Lord Jesus.
Adonai, pokea sifa na utukufu Ebeneza.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana.
Nani aliye kama wewe Bwana?
Hakuna muweza kama wewe Mtakatifu.
Nani wa kufananishwa na wewe Jehova Jireh?
Hakuna jemedari kama wewe Yahweh.
Kwa Israeli. Tuomba Bwana wako Mtakatifu, wewe uinuliwe Jehova.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Umetukuka Yesu, umeinuliwa Yahweh, umeheshimika mfalme wa ajabu.
Mungu Bwana, tuomba Bwana nguvu zako Bwana, tuomba neema yako Jehova Jireh, tuomba neno lako Jehova Jireh, tuomba neno.
Tunalinua jina lako, tunalitukuza jina lako, tunaliheshimu jina lako mfalme wa ajabu.
Asante Mungu wa Israeli, asante Ebeneza Jehova Shama.
Tunasema hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna mwingine muweza kama wewe Bwana, hakuna mwingine anayeweza kutawala jinsi unavyoweza kutawala Bwana.
Thank you Adonai, asante Mungu wa Israeli, asante, asante Mungu wa Israeli. Thank you Adonai, asante Jehova Shama, asante Adonai, pokea sifa na utukufu.
Ninalitukuza jina lako Yesu, ninalinua jina lako Jehova Jireh, ninaliheshimu jina lako mkombozi wangu.
Asante Jehova Shama, asante Jehova Nisi, asante Baba ya kina, asante Emmanuel Ebeneza, asante Jehova Shama, asante Mungu wa Israeli.
Oh, shakarabakori mayenda rimazika rabakote na mayanda zekete na mashakoroboyende rekerebahando robozia.
Tuomba Roho wako Mtakatifu tuguze tena Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, asante Jehova Shama, asante Mungu, asante.
Yesu wangu, Bwana wa mabwana, tunaliabudu jina lako asubuhi ya leo, tunalitukuza jina lako Jehova Shama, tunalihimidi jina lako mtakatifu.
Thank you Adonai, asante Mungu, wewe wako Jehova, wewe kuheshimiwa Mungu wa Israeli. Asante, pokea utukufu na heshima. Thank you Jesus, asante Bwana, asante Jehova Nisi, pokea utukufu na heshima zote. Wewe unastahili Mungu wa Israeli. Tuomba uwepo wako uwe na nasi Jehova Jireh. Asante Mungu wa Israeli, asante Jehova Jireh. Uinuliwe uabudiwe Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Asante Mungu wa Israeli, wewe uabudiwe Jehova Nisi. Tuomba Roho wako Mtakatifu, tuomba uwepo wako Bwana uende nasi Mungu wa Israeli. Asante Mungu wa Israeli, asante Jehova Jireh. Pokea utukufu na heshima, pokea heshima zote ya Adonai. Asante Mungu wa Israeli, hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kutoshanishwa na wewe Adonai. Pokea utukufu wewe. Asante Bwana, asante Mungu wa Israeli. Thank you Jesus. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Ah, ni wewe, ni wewe,
Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ah, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ah, ni wewe Bwana, ni wewe, ah, ni wewe kimbilio mwema Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ah, ni wewe Bwana, ah, ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe, ni wewe Mwema Bwana ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
Ah, ni wewe Bwana, ni wewe Ah, ni wewe mwanzo tena mwisho Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, wewe Bwana,
Ah, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Ah, ni wewe tunayehitaji Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
wewe Bwana, wewe, wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
Ah, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Ah, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, wewe Bwana,
Ah, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Ah, ni wewe unayetupenda Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
wewe Bwana, wewe, wewe Bwana,
Ah, ni wewe, ni wewe, ni wewe Ah, ni wewe unayetupenda Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
Ah, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Ah, ni wewe tunayehitaji Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
Ah, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Ah, umeinuliwa katika enzi yako,
wewe Bwana, umeinuliwa katika enzi yako,
Ah, umeinuliwa katika enzi yako Bwana,
umeinuliwa katika enzi yako,
Ah, unaheshimika katika enzi yako,
umeinuliwa katika enzi yako,
Ah, unaheshimika katika enzi yako Bwana,
umeinuliwa katika enzi yako.
Yawe, wewe ni Mungu
Yawe, wewe ni Mungu.
Ah, Yawe, wewe ni Mungu
Yawe, wewe ni Mungu.
Ah, Yawe, wewe waweza.
Yawe, wewe waweza.
Ah, Yawe, uinuliwe.
Yawe, uinuliwe.
Ah, umeinuliwa katika enzi yako,
Umeinuliwa katika enzi yako.
Ah, unaheshimika katika enzi yako Bwana.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Eh, Yawe, wewe ni Mungu
Yawe, wewe ni Mungu.
Ah, Yawe, wewe ni Mungu
Yawe, wewe ni Mungu.
Pia wewe ni Mungu katika maisha yetu. Yeye anaweza katika maisha yetu. Yeye ni Mungu katika maisha yetu. Asante Mungu wa Israeli, uinuliwe uabudiwe Bwana. Asante Jehova Jireh, hakuna wa kulinganishwa na wewe hapa Father. Wewe ni Mungu katika maisha yetu, wewe unaweza katika maisha yetu. Uinuliwe uabudiwe Bwana. Asante Mungu wa Israeli, asante Jehova Shama, asante Jehova Jireh.
Asante Bwana. Asante Jehova Jireh.
Wewe unaweza Bwana.
Weza siku ya leo Bwana. Asante Jehova, asante Mfalme.
Wewe unaweza Adonai.
Tunakuheshimu siku ya leo Bwana.
Tuomba Bwana, tukumbuke Jehova.
Wewe ni Mungu El Shaddai.
Asante Jehova.
Nasema umeweza Jehova yo.
Thank you Adonai.
Umetawala katika yote, Roho Mtakatifu wa Mungu.
Asante Abba Father.
Asante Mtakatifu wa watakatifu. Nasema wewe ni Mungu siku ya leo.
Asante Ebeneza.
Nasema umeinuliwa juu ya yote Bwana. Umeinuliwa juu ya mataifa yote. Umeinuliwa juu ya watawala wote. Umeinuliwa juu ya miungu yote Bwana. Umeinuliwa juu ya wafalme wote.
Umeinuliwa Bwana, umeheshimika juu sana.
Duniani na mbinguni wewe unatawala.
Pokea utukufu na heshima.
Na ufalme wako ni wa milele na daima.
Asante neema Bwana,
Asante Mtakatifu wa watakatifu.
asante Adonai, asante Jehova Shama.
Asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Endelea nasi tunapoendelea kwa kukusifu. Uwepo wako kashuka na kutamalaki mahali hapa.
Kuabudu Bwana, tuondolee
Asante kwa maana unatenda, mfalme wa wafalme, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na zote tuseme amen.
asante, tuondolee ukubwa Bwana, tuondolee
Amen. Piga makofi yako, piga makofi kwa Bwana, piga makofi tunapoenda kumsifu Bwana.
Asante Ebeneza. Oh, thank you Jesus.
Haleluya.
Asante Ebeneza, asante Adonai.
Karibu kiongozi wa sifa.
Amen. Patia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Patia Yesu makofi mazuri tunapomsifu Bwana.
Ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu.
Yahweh anatosha, Yahweh atawala, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, tuseme
Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu.
Yahweh anatosha, Yahweh anatosha, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, tuseme
Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu.
Yahweh adumisha, Yahweh aokoa, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, tuseme
Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu.
Yahweh anaponya, Yahweh abariki, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, tuseme
Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu.
Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, tuseme
Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu.
Patia Yesu makofi mazuri. Ni wewe Bwana, ni wewe unaweza.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unaweza.
Ni wewe Bwana, ni wewe unaweza.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unaweza.
Ni wewe Jehova Jireh, ni wewe okoaye.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unaweza.
Ni wewe Jehova Shama, ni wewe unaweza.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unaweza.
Tawala, ni wewe unaweza.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unaweza.
Ni wewe waokoa, ni wewe unaweza.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unaweza.
Ni wewe twakuinua, ni wewe unaweza.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unaweza.
Ni wewe waokoa, ni wewe unaweza.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe unaweza. Wewe Bwana unaweza. Ni wewe Bwana unaweza. Wewe Bwana unaweza. Wewe Bwana unaweza.
Yesu yu Baba.
Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu yu mwamba.
Yesu yu mwamba.
Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu yu mwamba.
Yesu watawala.
Anaponya, Yesu anaponya. Anaponya, Yesu anaponya. Yeye aliye juu anaponya.
Yesu anaweza.
Anaweza, Yesu anaweza. Anaweza, Yesu anaweza. Yeye aliye juu anaweza.
Yesu ndiye Rafa.
Ndiye Rafa, Yesu ndiye Rafa. Ndiye Rafa, Yesu ndiye Rafa. Yeye aliye juu ndiye Rafa.
Yesu taenze, Yesu taenze.
Tayanze, Yesu tayanze. Tayanze, Yesu tayanze. Yesu mwana wa Nyasaye tayanze.
Taenze, Yesu
Vyao.
Yes.
Pigia Yesu makofi, usiketi. Simama tu hivyo tuweze kukaribisha neno mahali hapa. Piga makofi kwa sababu ya mnenaji anapoingia katika madhabahu. Piga makofi mazuri. Pigia Yesu makofi kwa sababu ya neno ya asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi kwa maana asubuhi ya leo anakuja kunena nasi katika njia ambayo sio ya kawaida. Anakuja kuleta neno kwa ajili ya mioyo yetu. Pigia Yesu makofi wapendwa. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Hebu nipate waimbaji wawili hapa kwanza. Naomba tu waimbaji wawili. Hiyo wimbo hatuwezi tukaimalizia hivyo. Hapana, lazima tuwe na revelation wapendwa. Yaani yu mwamba, yeye ndiye mwamba. Ngai, haleluya. Yeye ndiye Alpha shwari na yeye ndiye Omega. Nitazame mpendwa upate revelation. Yeye ndiye Alpha na yeye ndiye Omega. Huyu Yesu mpendwa unamtambua namna gani? Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Tunataka kusema yeye ndiye mwamba juu ya overcomer. Yeye ndiye mwamba. Yeye ndiye baba wa mababa. Haleluya.
Amen.
Wakati unamalizia ukisema anaweza, mpendwa wangu amekuwezesha. Haleluya.
Amen.
Unajua ya kwamba ingine tunafanya by power, by force. Hata kama unaona mambo imekukaria kabisa kabisa na unasema anaweza, hebu ingia ndani na upate revelation, utaona uwezo wa Bwana. Haleluya. Kwa hivyo tuendelee na hiyo wimbo kidogo, tukisema ya kwamba asante Yesu. Haleluya.
Amen.
Hebu tuendelee kidogo tukifuta na upate revelation wakati tunaposifu. Ninapenda huo wimbo maana si uchukui kama kawaida. Hiyo ndio inakuwa yangu top 10. Ndio ni ya zamani, lakini hata kama kuna zile zimekuja, hiyo ya hapo kwangu, maana nimeona Yesu akiwa mwamba wangu tangu ujana wangu hadi uzee wangu.
Amen.
Na ndiposa nikisema anaweza, haleluya, anaweza.
Amen.
Sisemi kwa sababu anawezesha wale wengine, nasema kwangu ameniwezesha. Nikisema yeye ndiye Rafa, ninamjua Jehova ni Rafa, maana nimepokea uponyaji.
Hallelujah.
Na je, mpendwa wangu, kwako huyu Bwana wa mabwana ni nani juu ya maisha yako? Kidogo tu.
Amen. Hallelujah. Tupigie Bwana wetu makofi mazuri. Huyu mwamba Yesu yu mwamba, yu mwamba Yesu yu mwamba, yu mwamba Yesu yu mwamba, yeye aliye juu yu mwamba Yesu yu mwamba, yu mwamba Yesu yu mwamba, yu mwamba Yesu yu mwamba, yeye aliye juu anaweza. Yesu anaweza, anaweza Yesu anaweza, anaweza, anaweza Yesu anaweza, yeye aliye juu ni yangu Yesu njia yangu, njia yangu Yesu njia yangu, njia yangu Yesu njia yangu, yeye aliye juu njia yangu Yesu ni njia yangu, njia yangu Yesu ni njia yangu, njia yangu Yesu ni njia yangu, yeye aliye juu. Twakupenda Yesu, twakupenda, twakupenda Yesu, twakupenda, twakupenda Yesu, twakupenda, yeye aliye juu. Twakupenda Yesu, twakupenda, atupenda Yesu, atupenda, atupenda Yesu, twakupenda, yeye aliye juu. Ndiye Rafa Yesu, ndiye Rafa, ndiye Rafa Yesu, ndiye Rafa, ndiye Rafa
nasi.
Nena nasi Yesu, nena nasi. Nena nasi Yesu, nena nasi. Yeye aliye juu, nena nasi.
Twakungoja Yesu, twakungoja.
Twakutaja Yesu, twakutaja. Twakutaja Yesu, twakutaja. Yeye aliye juu, twakutaja.
Twakupenda Yesu, twakupenda.
Twakupenda Yesu, twakupenda.
Baba,
Twakupenda Yesu, twakupenda. Yeye aliye juu, twakupenda.
Twakupenda Yesu, twakupenda.
Twakupenda Yesu, twakupenda.
Baba,
Twakupenda Yesu, twakupenda. Yeye aliye juu, twakupenda.
Haleluya.
Asante Bwana.
Kweli Bwana, tunakupenda.
Asante Yesu.
Wewe ndiye laba juu ya maisha yetu.
Kuna kama wewe Bwana.
Wewe ndiye mwamba juu ya maisha yetu Bwana.
Oh, asante Bwana wa rehema.
Wewe ndiye muweza wa yote juu ya maisha yetu.
Ndiyo Bwana wa majeshi.
Na ndiposa tunakuinua na tunakuheshimu.
Tunakuheshimu mtakatifu mwema.
Tunakupenda Yesu mwana wa Mungu.
Tunakupenda Bwana.
Tunajua ya kwamba ulitupenda kabla ya tukupende.
Ndiyo mtakatifu mwema.
Ulituchagua kabla Bwana tukuchagua.
Oh yes Lord.
Na ndiposa siku ya leo Bwana wa majeshi, tunaliinua jina lako na tunaliheshimu.
Ndiyo Bwana. Tunakuheshimu Baba.
Tunasema ya kwamba wewe ni mwamba wetu na wewe ndiye mwisho wetu Bwana.
Wewe ndiye Mungu. Kuna kama wewe Bwana.
Ni asante kwa kila jambo.
Asante Bwana.
Wakati ninaponena neno lako siku ya leo, Roho Mtakatifu wa Bwana, ninakualika.
Ndiyo Bwana. Oh yes.
Ninakualika katika hili madhabahu.
Ndiyo Bwana.
Ninakualika kwa kila mmoja Bwana, atakapolisikia hili neno likaweza kumbadilisha.
Karibu Roho wa Bwana. Ndiyo Bwana. Oh yes.
Mungu wetu, nasema ya kwamba unafuata neno lako linatimiza mapenzi yako.
Ndiyo Bwana. Oh yes.
Siku ya leo Mungu wetu, timiza mapenzi yako sawa na neno lako.
Ndiyo Bwana. Oh yes. Ndiyo Bwana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, sote tuseme amen.
Amen.
Haya, barikiwe sana, karibu, barikiwe sana. Barikiweni sana kila moja. Namshukuru Mungu siku ya leo ni kwa sababu ya kuniwezesha na kunisaidia. Mpendwa wangu, ninajua ya kwamba kuishi tunaishi kwa ajili ya Kristo. Hatuishi kwa sababu ya nguvu zetu na hatuishi kwa sababu ya vile tunajua kuishi, lakini tunaishi kwa sababu ya nguvu za Bwana. Mahali popote ulipo, ninakukaribisha katika neno letu la asubuhi ya leo. Mungu wetu ni Mungu mwema. Mungu wetu ni Mungu mshindi. Na ndiposa uko hapa siku hii njema ni kwa sababu ya ushindi wa Kristo. Kwa hivyo siku ya leo ninamsalimia kila moja mahali popote walipo, atawalie katika mtandao wetu. Ninamkaribisha katika neno la siku ya leo. Najua ya kwamba mfalme wa wafalme atatenda jambo kupitia hili neno lake, maana yeye sio mdhalimu na yeye sio muongo. Mwathani arogocwo. Jesu witũ arogocwo. Jesu witũ aroneneha. Haleluya. Wale tuliokuwa nao siku ya Sunday tulisoma neno katika kitabu. Pole sana kwa wale hamkuwa. Tulisoma katika kitabu ya Judges chapter 4. Tulikuwa tunaongea kuhusu mambo ya Sisera. Tukasema ya kwamba Bwana ndiye aliachilia wana wa Israeli wakahangaishwa na Sisera, na tukasoma tukaona ikafika mahali Mungu mwenyewe akakomboa wana wa Israeli katika mikono ya Sisera.
Na tunaona ya kwamba siku ikafika naye Bwana akamhangaisha Sisera. Na wacha nikuambie mpendwa wangu, Baba akisema atahangaisha huwaga anahangaisha. Mimi juu ya maisha yangu tangu Sunday, Sisera aliyekuwa amenikalia mahali, Baba amemhangaisha. Bwana asifiwe. Na wakati ule Sisera alipohangaishwa, Jaeli akawa amesimama kidete, akaja akamumalizia. Haleluya. Imebaki kumalizia. Haleluya. Na sijui kwako kama Bwana amemhangaisha Sisera, maana Mungu akinena amenena na anafuata. Kufuata sio kazi yako, kazi ni ya Bwana. Tukaona huyu mwanamke aliyekuwa anaitwa Jaeli. Jaeli wakati Sisera alipotoroka, imagine amiri jeshi mkuu. Ninarudia kidogo. Wakati alipotoroka, alitoroka akaenda kwa miguu. Na wakati alipokimbia akifikiri ataanguka mikononi mizuri, alianguka kwa mwanamke aliyekuwa anaitwa Jaeli. Naye Jaeli akamalizia Sisera. Nikauliza kanisa hili la Overcomer, atatoka wapi Jaeli? Haleluya! Jaeli wa kumaliza kila kitu. Najua ya kwamba hata wewe unanisikia, wakati umefika kusimama imara. Sasa si wakati wa mchezo na maisha, si wakati wa kucheza na wokovu, ni wakati wa kusimama kama Jaeli, umalizane na Sisera. Haleluya! Pigia Bwana makofi mazuri, maana ninajua mahali hapa tulipata Sisera wa kumaliza, tulipata Jaeli wa kumalizana na Sisera. Mwathani arogocwo. Ndoigire no nginya Jaeli onekane hata katika nchi yetu ya Kenya. Tunahitaji Jaeli wa kumalizana na Sisera, maana Sisera ameinuka. Kwa hivyo siku ya leo niko na neno Bwana amenipatia, liko katika kitabu ya Kutoka, katika kitabu ya Kutoka, Exodus chapter 5 verse 1 to 5. Exodus chapter 5 1 to 5. Tusikie tena Bwana anaendelea kutuambia nini. Kutoka 5:1 to 5 inasema hivi: hata baada ya Musa na Haroni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simujui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Akasema, Mungu wa Ibrania amekutana nasi, twakuomba utupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumutolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haroni, mbona mnawashisha watu kazi zao? Enendeni zenyu kwa mizigo yenyu. Kisha Farao akasema, tazama watu wa nchi sasa ni wengi, nanyi mnawapumzisha wasichukue mizigo yao. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo mpendwa wangu, wakati nilipokuwa nikilisoma hili neno, wana wa Israeli, sisi ndio Israeli wa wakati huu, na tunaona ya kwamba walikuwa wanafanya kazi ngumu na kazi ambayo haina faida. Kama wewe siku hizi unazofanyishwa kazi katika mahali popote ulipo, na ni kazi haina faida. Na wakati ule tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe akanena na mtumishi wake Musa, akamwambia ya kwamba Akamwambia ya kwamba aende mpaka Misri. Na ndiposa tumesoma cha hiyo 5 chapter 1 ikatuambia baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Wape watu wangu ruhusa. Mungu mwenyewe, wana wa Israeli waliyekuwa wake walikuwa wamechaguliwa na huyu Mungu, na kwa sababu ya dhambi zao na makosa yao wakaenda mpaka Misri. Huko wakakamatwa na Firauni. Watu wa Mungu walikuwa watu wa maana sana, na Farao alikuwa mfalme kama wafalme ambao tuko nao katika wakati huu. Na wacha nikuambie, wakati ninapokuwa nikisoma neno la Bwana, kuna watu wanne. Hii Biblia kutoka Genesis to Revelation, kwangu mimi kuna watu wanne ambao roho yangu inawachukia sana, na hata kama walikufa, hizo roho zao bado zinafanya kazi. Mwathani arogocwo. Je, unataka kujua ni kina nani? Bwana asifiwe. Kama unataka kujua ni kina nani, nionyeshe kwa ishara ya mikono. Walikufa na kazi zao bado zinaendelea, roho zao bado zinafanya kazi. Mtu wa kwanza alikuwa huyu mtu anaitwa Farao na alikuwa mfalme. Mtu wa pili alikuwa Herode. Mwathani arogocwo. Mnajua kazi ya Herode. Mtu wa tatu ni mwanamke ambalo alikuwa wa kuwagusa mashujaa wa Bwana wetu Yesu Kristo, anaitwa Delaila. Mtu wa nne, haleluya, alikuwa anaitwa Jezebel. Hizo maroho nne, wapendwa wangu, hata siku ya leo zinaendelea kufanya kazi. Mtu, roho ya Firauni bado inaenda kufa. Firauni alikufa kitambo, na sijui kama alihubiriwa na Yesu wakati Yesu alipoenda kaburini, sijui. Lakini kama kuna roho ambalo haimtambui Bwana, na ukiona kuna watu wale hawamtambui huyu Mungu, ujue hii ni roho ya Firauni. Unaona ya kwamba Firauni hata hakuheshimu Musa. Haleluya! Musa mtumwa wa Bwana hakumheshimu, hakuheshimu hata huyo ambaye anaitwa Harun, hakuwaheshimu. Na hivyo ndivyo ilivyo. Mwathani arogocwo. Kuna wafalme hawezi wakaheshimu makanisa, hawatambui wachungaji ni nini. Haleluya, hawatambui hiyo roho ya Firauni. Wapendwa wangu, lazima tupigane naye hata katika nchi yetu ya Kenya, maana inafanya kazi na roho ya Herode. Herode ni kuua. Haleluya, alikuwa anataka kumuua Yesu. Herode aliua mpaka akaua Yohana. Haleluya. Herode kazi yake ni kumaliza, hataki kukusikia yeye aishi. Kwani yeye ni nani? Mwathani arogocwo. Hata wale wako na hiyo roho ya Herode, kwani nyinyi ni nani? Kazi yenu ni kuua. Inywe muria. Haleluya. Nataka kumwambia wakati wenyu unafika na mtapatana na Baba. Sio baba ule alinizaa. Sitaki baba aliyenizaa, hata alikufa kitabu. Bwana asifiwe. Ninasema Baba wa mbinguni. Wapendwa wangu, tusimame kidete. Nasema Baba wa mbinguni. Na sisemi huyo mwingine. Bwana asifiwe. Mimi sisemi baba yoyote. Haleluya. Na ndiposa imagine Firauni alimwambia Musa, huyo Mungu ni nani? Na hajui ni yeye amempatia nguvu. Huyo Mungu ni nani? Hata nipeane ruhusa. Hajui hawa watu ni wa Mungu. Na hajui ni Mungu amewaweka mahali pale. Alisema sijui na sitaki kujua. Na akawaambia endeni na hizo mizigo zao, mubebe hizo mizigo zenyu vile tunavyofanywa siku hii. Lakini wacha nikuambie mpendwa, Hebu tambua Baba, tambua huyu Mungu, hebu mtambue huyu Mungu, maana mkono wa Bwana utakupigania. Aliongea kimadharau, alikuwa anawafanyisha kazi ngumu, alikuwa anawafinyiria akisema leo hamutakula, hamutakula. Haleluya. Akisema leo hakuna kuendelea, hakuna kuendelea, mutakaa hivyo. Na ukiangalia wapendwa wangu, kuna watu wamekamatwa. Bwana asifiwe. Kazi yao ni kuteseka usiku na mchana. Kuna watu baraka zao zimekamatwa na huyu mfalme. Haleluya. Na ndiposa mpendwa, unateseka day and night, unajaribu kuinuka unashindwa. Ni kwa sababu roho hii ya huu mfalme bado inaendelea kufanya kazi. Mungu wetu akisema nitakuinua, unaona hata iwezi kafanyika. Ni kwa sababu katika kuinuliwa kwako kuna hii roho imekamata. Mungu wetu akikuambia ya kwamba mtoto wangu nitakubariki, haleluya, nitakuponya, hiyo ni kazi ya bure, maana yale yamekamatwa na huu mfalme. Hii roho bado imekamata baraka za watu wa Bwana. Haleluya. Na hata wakati unapiga ndakwĩra ko waguũrĩrio wone ngoma rĩrĩa ũkoragwo ũkĩhoya ũrĩa akũroraga, Mwathani arogocwo, akoragwo akĩũria wewe ũrĩ we. Bwana asifiwe. Anakuaga akiuliza wewe ni nani? Wakati hata mnasifu hapa mkuwe careful, mjue mnamsifu nani. Haleluya. Kuna mambo haiwezi katigiza, haiwezi ikatigiza ufalme, haiwezi mpendwa, isipokuwa wewe mwenyewe uinuke. Maana mfalme huyu Herode hakutigizwa na kina Musa, hata kama walisema ya kwamba, hata kama walisema ya kwamba Mungu wetu ndiye amesema, alisema sijui. Mwathani arogocwo. Kuna mahali umewahi enda watu wanakataa kumtambua Mungu wako. Siku hizi wanakuangalia, hata hawatambui huyo Mungu unayemnena. Hata saa hii ninavyonena, kuna watu wananitazama na huyu Mungu ninayemnena hawawezi wakamtambua, lakini wataonyeshwa Samta Makuoni. Njiguaga kwĩna chapter ĩtagwo chapter Makuoni, ata nĩmekuonaga babute, wataona huyu baba yetu. Bwana asifiwe. Maana wakati huo hata kama Firauni aliongea vile anavyosema, hebu tusome chapter 2 verse 2 inasema, Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake? Aha. Bwana ni nani? Roho ya madharau. Bwana ni nani hata nisikie sauti yake? Na ndiposa unaona hata wakati tunaomba kuna watu wanaendeaga nje tu. Bwana ni nani huyo mnaomba? Bwana asifiwe sana. Wakati tunalisikiza neno la Bwana, kuna watu wanatokaga mpaka nje. Bwana ni nani huyo unanena? Hawana heshima, maana roho ya Farao bado inafanya kazi. Roho ya madharau ya kuuliza Bwana ni nani. Wakati mpendwa anapoomba unanena na lugha za mbinguni, hiyo roho bado inauliza huyo ni nani unayemuomba? Bwana asifiwe. Roho ya madharau, wapendwa, hii roho kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo ni lazima tu overcome. Gũkũ gũtirĩ andũ marenda ku overcome. Bwana asifiwe. Hii roho lazima tu overcome. Hii ambalo inatuhangaisha, hii roho ambayo imekamata kilicho chetu, lazima tu overcome. No nginya tuuhote roho ũcio. Hata watumishi wa Bwana lazima hii roho tu overcome, inayezuilia tusiendelee. Mwathani arogocwo. Roho ũrĩa wothe ũragiria tũthiĩ na mbere lazima tu overcome. Nashukuru Mungu sana maana mtumishi alipata revelation ya overcome. Sijui kama mnasemaga hiyo ni yake. Mi sijui. Ata overcome peke yake, mi sijui. Lakini Mungu anajua. Bwana asifiwe.
Usiitwe jina na wewe haukai kama hiyo jina. Kama wewe ni mbarikiwa wa Bwana, tembea mpendo wangu kama mbarikiwa wa Bwana. Kama wewe umeshinda kupitia, unajua wengine tunaona kushinda kwetu mpaka tutembee na maprado. Wengine wanaona kushinda kwetu mpaka tujenge manyumba za ghorofa. Hapana mpendwa, kushinda kwetu kitu ya kwanza ni kuwa na afya ya mwili na kujuana na huyu Mungu na kuendesha maisha yako vizuri. Haleluya! Wapendwa, lazima tu overcome. Chochote Herode amekamata lazima aachilie kwa jina la Yesu Kristo. Huyu Herode wa kutufinyiria katika uchumi ameukamata, maana roho yake au roho yake bado inafanya kazi, lazima aachilie katika jina la Yesu, hata kama hajui huyu Mungu. Mwathani arogocwo. Hata kama ananitazama anaona ninavaa viatu ya raba, sifai nguo za kisasa, hata kama anaona hivyo, mpendo wangu, hata kama anakuona namna gani, wewe ni wa Mungu, na chochote ameiba chako lazima aachilie katika jina la Yesu Kristo. Ukiteremuka, walimtukana wakisema ya kwamba huyu Mungu hatumjui. Na wacha nikuambie, heri udharau kitu chochote kiliye dunia hii, lakini usijaribu kumdharau huyu Mungu. Huyu ambao jua linawaka linatunyoosha vizuri. Huyu Mungu ambao akisema hii mvua sitainyeshesha, hakuna hata mfalme anaweza kuinyeshesha. Huyu Mungu akikuondoa dunia hii, hakuna hata mfalme anaweza kukurudisha. Huyu Mungu ndiye wengi wanasema simujui. Na kusema simujui sio kutamka tu na mdomo, matendo yako yale unavyotenda inadhihirisha huyu Mungu unamjua au haumjui. Bwana asifiwe. Na ndiposa tunaenda kusoma katika hiyo chapter tusikie huyu Firauni alifanya nini. Chapter 6. Chapter 6 1 inasema hivi, Bwana akamwambia Musa. Bwana akamwambia Musa, haleluya, sasa utaona nitakavyo mtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Ngai ndũnjĩra ameni ma. Ndũnjĩra ameni. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu alijua tu wewe Firauni umenidharau vizuri. Na ndiposa huyo Mungu hachokagi. Mungu hawezi akachoka. Na tukasoma hiyo chapter 6:1 ikatuambia ya kwamba Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Bwana asifiwe. Firauni Bwana anamtazama, ameona yale yote anaendelea akifanya, bado hiyo roho Bwana anaitazama. Chochote amekamata, Mungu akisema amesema. Bwana asifiwe. Maana Mungu sio kama mfalme, Mungu sio kama mtu. Haleluya. Mungu akamwambia Musa, na siku ya leo mimi ndiye Musa wa wakati huu. Maana Musa alipumzika. Sijui wewe ni nani. Bwana asifiwe. Na ni mimi Mungu ananiambia nisimame kidete na wewe usimame kidete. Maana Bwana anasema ya kwamba mtaona kwa mkono wangu hodari yale nitakavyofanya. Na ndiposa nilirudia neno la Sunday likiwa linatuambia jahili Akamalizana na Sisera. Bwana asifiwe. Sasa naye huyu mtumishi Bwana anasema hivi, akamwambia mtumishi wa Bwana Musa, kwa mkono wangu hodari. Bwana asifiwe. Na mimi ninasema ya kwamba kwa mkono wa baba yangu, baba yangu hangeweza kuniondoa mahali nilikuwa. Hata wewe baba yako ule amekuzaa hawawezi akakutoa. Wale wako na mababa wako uhai hawawezi wakakutoa mahali wewe uko. Kwa hivyo wapendwa, ninaongea kuhusu baba wetu wa juu mbinguni, na yeye ndiye yuko mahali hapa hata saa hii. Anasema ya kwamba mimi nikiwa Mungu, kwa mkono wangu hodari Firauni atauona. Na mimi ninasema ya kwamba kwa mkono wa baba yangu ambalo hodari, haleluya, sitakaa hiyo maisha ninakaa, maana Firauni chochote ameteka yangu lazima atarejesha katika jina la Yesu. Niambie amen. Kwa mkono wa Bwana hodari, haijalishi Kenya iko namna gani, haijalishi uchumi uko namna gani, lakini kwa mkono wa baba yangu aliye hodari, Firauni ataona. Wamboi, kwa mkono hodari. Sijui kama ninaongea na mtu. Mungu akipeana neno apeanagi kwa watu wote. Mungu akipeana neno, nashukuru Mungu, hata ile itaneno saa ya lunch. Kuna labda hapa mnaweza kuikosa kuipokea, lakini lipokelewe na wengine. Bwana asifiwe. Hapa mnaweza, lakini wengine waipokee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akipeana neno, hata anaweza kupeana kwa mtoto mdogo ili Bwana amkomboe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa mkono wa Mungu hodari, maana Mungu ninaona katika kitabu ya Isaia aliinua mkono wake juu akaapa. Haleluya. Ningeomba Mungu asiape kwa sababu ya sisi, maana akiapa tutaisha. Lakini kwa mkono wake hodari akaweza kutukomboa katika zile hali tulivyo, akaweza kukomboa watoto wetu huyu Mungu. Hebu nirudie tena. Bwana akamwambia Musa, sasa utauona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono wangu hodari ataona vile nitafanya. Ukiona watoto waambia wale wengine, utajua baba yangu ni nani. Kanajijaza kakijua baba yangu yako atakapigania. Hata nauliza mwingine, je, baba yako wanatosana na baba yangu? Na labda hajawahi ona. Baba yangu anaweza kukuchapa, utaona vile atakufanya, na nitaenda kumwambia. Bwana asifiwe. Na yewe baba wako huyu amesema siku ya leo, kwa mkono wangu hodari ataona yale nitakavyofanya. Kwa hivyo wapendwa wangu, wale mnanitazama na hata kanisa hili letu, kwa mkono wa Mungu wetu, Firauni ambalo amekamata kilicho chetu ataona vile Bwana atakavyotufanyia. Lakini je, unamtambua huyu Mungu kuwa nani juu ya maisha yako? Unamuelewa huyu Mungu? Bwana asifiwe. Maana kitabu ya Danieli 12 inasema ya kwamba wale wote wanayemjua Mungu wao watafanya mambo makubwa. Wapendwa wangu, nyakati hizi tunaishi kwa ya mwisho, wakati tunaishi maisha ambalo ni magumu, simama na Mungu wako, mwambie shetani utaona yale Bwana atakaponifanyia. Mwambie hata mapepo ambao wamekamata familia, waambie mtaona ya kwamba, haleluya, na usikuwe na mchezo, wataona yale Bwana atakavyofanya. Kwa hivyo tumtambue Bwana na tumuelewe vizuri siku ya leo, na tuendelee na huyu Mungu wetu, na mkono wake utakuwa pamoja nasi. Twende nikimalizia katika kitabu ya Deuteronomy, katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati 6, Deuteronomy 6:4-6 nasema hivi: sikiza ewe Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno hayo ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Bwana anakuambia siku ya leo umpende. Kwa hivyo Ngai witũ nĩendete kwendwo. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatumatuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia. Bwana asifiwe. Ona Jesu witũ nĩendete kwendwo. Bwana asifiwe. Na ndiposa akasema ya kwamba sikiza wewe kanisa la Overcomer, mpende Mungu wako kwa roho yako yote na kwa moyo wako wote. Bwana asifiwe. Akatuambia ya kwamba hiyo maneno uiweke ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Bwana, neno letu la siku ya leo limetuambia mahali tulianza katika Exodus 5:1-5, ikasema ya kwamba hata kama Herode hakumtambua huyu Mungu na Firauni hakumtambua huyu Mungu na akasema ya kwamba huyu Mungu simujui, ilifika mahali akamjua huyu Mungu. Maana Mungu alijibu akasema ya kwamba Firauni, utaona kwa mkono wangu hodari nikikomboa hawa watu. Kwa hivyo mpendwa, simama na miguu yako ukiendelea kumwambia Bwana, hata hii maisha yangu ambalo imeyoyoma, hawa watoto wangu ambao wamefinywa na Firauni, lazima kwa mkono hodari watamuona huyu Mungu wetu ambalo amesema tumupende kwa mioyo yetu yote. Kwa hivyo wapendwa wangu, usiangalie hali vile zilivyo, mtazame Mungu. Usiangalie wale wanaignore, wanasema hata watambui wokovu wako, wataona baba yako vile atakupigania. Bwana asifiwe. Unajua hata wengine unaweza kuenda kuwahubiria, anakuonyesha kisogo, hawataki kusikia. Neno la Bwana limekuwa dhihaka kwa wengine. Watu hata hawezi wakamheshimu huyu Mungu, wanakaa vile wanavyotaka, lakini kwa mkono hodari, roho hiyo ya Firauni, maana inafanya kazi, itamuona huyu Mungu wetu. Maana Mungu hajakufa, Mungu wetu yuko uhai. Amina. Firauni alikufa na akazikwa, Mwathani arogocwo, lakini Mungu kutoka mwanzo mpaka mwisho bado amekalia kiti chake cha enzi na anaangalia vile hali ilivyo. Hata kama watu wanakaa katika hali ya kulia na kusononeka, tunasema ya kwamba kuna Mungu ambaye anatupigania. Na ndiposa tunaipaga wimbo, kama sio wewe Bwana, sijui ningekuwa wapi. Haleluya. Ndĩraria na honoki gũkũ. Kevin, kuna jambo anaongeaga. Sasa kama uniambie amen, uko wapi? Bwana asifiwe. Naongea na watu wanapiganiwa na Bwana. Naongea na kanisa linapiganiwa na Bwana. Ndĩraria na kanitha ũrarũĩrĩrwo nĩ Ngai. Haleluya. Naongea na kanisa ambalo neno limesema kwa mkono wangu hodari Firauni ataona. Haleluya. Tusikubali kunyanyaswa wapendwa. Wengine hata tujui tutakula nini. Wengine hata tujui watoto watasoma na nini. Wengine hata wakati watoto wanaenda midterm hatujui fare itatoka wapi. Lakini ninasema ya kwamba kupitia Mungu ambalo hadanganyi, kwa mkono wake hodari utafanya kazi. Mungu wetu ni provider. Haleluya. Ngai witũ nĩ aheanaga. Bwana asifiwe. Na tuwezi kusema Mungu hapeani. Tukisema tumebarikiwa, shetani anasema hatujabarikiwa. Tukisema tumeinuliwa, shetani anasema hatujainuliwa. Tutaanguka mkono wa nani? Haleluya.
Kama mkono hodari wa Bwana uko juu yetu, tutaanguka upande gani? Tutaenda wapi? Situanguke mkononi mwa Bwana. Maana Firauni aliona yale Bwana alivyofanya. Na ninakuambia na ninakuhakikishia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kanisa ambalo linamtambua Bwana, watu ambao wanamtambua huyu Mungu wetu, dunia italia na hautalia mpendwa. Dunia italia na itawaka na watu watatembea wakihangaika, lakini wewe ukimwelewa huyu Mungu hautalia, hautahangaika, maana mkono hodari wa Bwana utakuwa pamoja na wewe, utakuwa pamoja na wewe. Hata kama kunatangazwa vile kunavyotangazwa, usitake kujua, sikiliza habari njema ya huyu Mungu. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai, sikiliza tu habari njema. Hata ukienda kanisa, sikiliza tu Mungu anasema nini kuhusu maisha yako. Mungu amekulaani au amekubariki? Mungu wetu sio wa kulaani, Mungu wetu ni kubariki. Mimi ninajua leo mkono wa Bwana uliye hodari bado uko juu yangu, na Firauni ataona. Haleluya! Hata kama kuna yale amekamata, najua lazima ataachilia, maana mimi ndiye Jaeli wa wakati huu. Lazima nihangaishe Sera. In Jesus name. Simama na Mungu wako, simama tu na Mungu wako. Sema, nasema ndio, nasema tu ndio. Kwa Mungu nasema ndio, semi hapana. Nasema ndio. Nasema ndio. Nasema ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Nasema ndio. Oh yes, I say yes, Lord. Yes, I say yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, I say yes, Lord. Ndoiga nĩguo, nĩndoiga nĩguo, nĩguo Baba, nĩguo Baba, nĩndoiga nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio. Ambia Bwana, ninasema leo ndio, kwa sababu ya mkono wako hodari utanipigania. Mungu wangu, sina shaka na wewe mfalme, sina shaka na wewe Mungu wangu. Umesema ya kwamba kwa mkono wako hodari Firauni ataona Bwana. Siku ya leo ombi letu na dua letu, kwa mkono wako hodari Bwana, Ukaweza kutupigania hali zote zetu kwa mkono wako hodari Baba. Chochote Firauni amekamata akaachilia kwa nguvu na kwa uweza wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana, ninakataa roho ya kuwa na dauti na wewe Mungu wangu. Ninaamini ya kwamba ukisema unatimiza, na ndiposa siku ya leo Rabi ninasema ndio kwa neno lako. Nitoiga Jehova Ngai nĩguo Mwathani, ni kwa sababu ukisema umesema. Chochote ambalo hii roho imekamata juu ya kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo ikaweza kuachilia Jehova, katika jina la Yesu. Hii roho ya Firauni ambayo imehangaisha watoto wetu kwenye mihadarati, ninaomba ya kwamba mkono wako hodari ukaweza kuwakomboa katika jina la Yesu Kristo. Hii roho ya Firauni Jehova Mighty imekamata familia zetu, wanahangaika kwenye shida. Mungu wetu, mkono wako uliye hodari ukaweza kuwatoa mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Baba, Firauni akaweza kuona mkono wako ukituinua, ukaona ya kwamba mfalme akatangulia kuona ya kwamba makuna ya ajabu ukikutendea sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na mapenzi yako. Ninasema Bwana ndio, ninasema Bwana ndio,
Ndiyo Bwana.
hata kama hautambuliki, hata kama hautambuliki Bwana, hatutaki kujua, lakini Mungu wetu tutaendelea kukunena. Ni kwa sababu Firauni hata wakati alisema hakujui, siku ilifika akakujua. Nasi siku ya leo tunasema ya kwamba wale wote wanaignore neno lako, siku ifike Mungu wetu akakutambua ya kwamba wewe ndiye Mungu na hakuna mwingine. Wakajua wewe ni Jehova Mungu wa baba wetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Jehova ni asante. Asante kwa neno la siku ya leo, maana ukinena unakuwa na kusudi.
Oh yes.
Naomba kusudi lako la neno lako likatimia juu ya kila mmoja atakaye kuwa na moyo wa kupokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yes Lord. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Baba, mkono wako hodari ninawaachilia kwa kila mmoja amelisikia hili neno.
Oh yes. Ndiyo Bwana. Oh yes.
Mkono wako hodari Bwana ukawakomboa pamoja na familia zao katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu.
Wacha wafalme ambao wanapinga neno lako wakaona mkono hodari ukisimamisha bahari ya Shamu, wakaona mkono hodari, haleluya, ukifanya mambo makubwa.
Oh yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Baba. Oh yes. Ndiyo Bwana. Oh yes. Ndiyo Baba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na tumeshukuru.
Amen.